Habari zenu wapendwa, na karibuni Meju Mapishini. Leo nimewaletea mapishi ya donasi laini nyumbani. Mahitaji ni unga wa ngano kilo 1, sukari robo kikombe, maziwa nusu kikombe, iliki iliyopondwa, mafuta ya kupikia, chumvi kidogo, baking powder kidogo kwa anayependa, na bila kusahau hamira. Eka unga wako kwenye bakuli, uongeze sukari na chumvi yako, kisha ukoroge vizuri. Kisha eka hamira yako, iliki pamoja na baking powder kidogo, kisha ukoroge vizuri. Utaongeza maziwa yako, mafuta vijiko 4, kisha uendelee kukoroga mpaka unga wako uanze kushikana. Utaongeza maji kidogo kidogo ukiendelea kukanda unga wako, lakini usiweke maji mengi ili unga usiwe laini kama unavyopika chapati. Unga wako ukiwa tayari, utaukata katika madonge kama matatu hivi, kama unavyoona hapo. Madonge yako yakiwa tayari, utasukuma donge moja moja, kisha uanze kukata shape zako za donasi katika madonge yako uliyosukuma. Ukimaliza kukata donasi zako, utaziweka kama saa 1 hivi ama mpaka zifure kama mara mbili yake. Kisha utatia mafuta yako kwenye frying pan mpaka yashike moto. Kisha utaanza kutia donasi zako na kuzipika upande mmoja mpaka kala ibadilike iwe ya dhahabu. Pia vile vile ugeuze upande mwingine kala iwe kama hiyo ya mara ya kwanza. Donasi zako zitakuwa ziko tayari. Unaweza kula breakfast ama kama snacks. Asanteni kwa kuwatch, msisahau kusubscribe na kulike. Hadi siku nyingine.